Kwa hiyo zaidi ya hayo, sielewi huyu ni mtoto gani anamdai.
Mtoto wangu nimeota, nimemwona porini. Mtoto wangu yupo, Robi shemeji, mtoto wangu yupo, nimemwona.
Shem, sio muda wa kupoteza sasa hizi. Ni muda wa kufanyaje? Kufanya haya masuala yafike tamati na kuomba punguza munkari. Usinyamaza. Sababu hili swala nimeshalielewa. Umeelewa? Kwa hiyo nalibeba mimi kwa gharama zozote kupatikana, awe amekufa awe hai.
Mtoto wangu mzima shemeji.
Okay, nisikilize sasa.
Mtoto wangu yupo.
Sawa, sawa, nakuomba. Nakuomba. Kama yuko hai basi atapatikana. Nakuomba. Robi, njoo mchukue Shem.
Shem, usijali. Sawa. Bro mkubwa atamaliza kila kitu.
Mshike tu ndio.
Fresh. Karibuni.
Sawa bwana, asante. Sasa unasikia? Unasikia ndugu yangu? Yaani hapa sisi tuna matatizo ndio maana tumekuja kwako kuhusu mtoto wa Robi.
Ah, yule aliyopotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Yule yule. Mama yake kaota. Mtoto wake yupo kabisa ndani ya msitu. Sasa unajua njozi zinaweza zikawa kweli. Si unafahamu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa tupeleke kule kwa witch doctor yule ulionipelekaga pale kipindi nangile.
Ah, yule mzee Ndile.
Ehe, huyo huyo mzee Ndile.
Ah, mzee Ndile alikuwa na ofisi hapa. Ila sasa kahamia huku bondeni, ila anapafahamu.
Ah, unapajua? Basi halina shida, wewe jiandae tu twenzetu.
Sasa shemeji mwenyewe yuko wapi?
Shemu ipo kwenye gari kati hapo tumemwacha. Si unajua huku gari haziingii.
Fresh, ngoja. Hapo fresh.
Poa poa.
Vipi, tumwandalie chai kidogo.
Ah, hamna haja ya chai wala nini. Ndugu yetu anatufanya nyinyi kifia pe. Sawa bwana.
Tulipe tu, tulipe tu.
Ah, hamna shida.
Poa, tunaweza tukaanza.
Ah, fresh kamkubwa.
Fresh. Chiba, Chiba. Eh, ma. Bibi.
Safi habari.
Niambie kamkubwa.
Poa poa, mambo yale.
Sana kama kawaida.
Sawa.
Mbona hivi?
Ah, wewe mshikaji wetu Robi ana matatizo kuhusu yule mwanae alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo alikuja kuniomba niwapeleke kwa mzee Ndile. Hii ndio safari.
Tunaweza tukaongozana?
Ah, haina shida hilo, wewe ndugu yetu bwana, si unajua? Poa poa kamkubwa.
Hili ni jambo la siri, amuone kuwashirikisha watu wengi litatusumbua.
Ah, sikia kamkubwa, yani hamna tatizo. Hamna tatizo kuhusu huyu bro. Ndugu yetu huyu.
Hamna tatizo.
Sikiliza kijana. Mwanamke mwenyewe si ndio umeona kwenye TV? Sasa basi. Nitakupa hii pete, utaivaa kwenye kidole chako. Sawa? Shika. Ivae. Usiogope kijana, vaa kwenye kidole chako.
Babu, kwani hii ya kuvaa ni mimi au
Nimekwambia ivae, usiogope, ivae.
kidole gani?
Cha katikati vaa. Sikiliza. Na ikifika mida ya 7 kasoro, nenda kwa huyo mpenzi unamtaka wewe. Sawa?
Na hii
Hiyo nenda nayo. Ondoka nayo. Yaani usiogope kijana. Nenda. Babu geza ukae.
babu, samahani. Yaani hii pete kwamba ni sijaelewa, umeniambia nivae tu hapa.
Yaani hiyo pete ivae, sawa? Ikifika la 7 kasoro, nenda kwa huyo mpenzi unampenda wewe, sawa? Na atakukubalia bila matatizo yoyote, sawa? Haya, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Babu geza ukae, pembe geza ukae, babu geza ukae, pembe geza ukae. Karibuni. Karibuni vijana, karibuni, ingieni. Ingieni. Karibuni, karibuni, ingieni, karibuni. Karibuni, ingieni, ingieni. Ingieni vijana, msiogope, ingieni. Ingieni, karibuni. Wewe kaa hapa. Karibuni, karibuni, njoni. Njoni, karibuni. Angalia usikalie pembe hilo. Karibuni. Kaa hapo, kaa hapo, kaa, kaa. Vua viatu, kaa. Vueni viatu, kaeni hapo.
Karibuni, karibuni, kaeni. Kaeni. Msiogope vijana, msiogope. Msiogope. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia nyie. Mtoto wako hajakufa. Hii nilionyesha kwa ufupi tu. Lakini kazi kubwa ipo huko msituni.
Tunaomba mganga utusaidie. Niko tayari kutoa gharama yoyote. Na nakuomba kazi ifanyike leo.
Mimi nafanya kazi kwa ajili ya mizimu na mizimu nafanya kazi kwa ajili ya kuwasaidia binadamu. Siwezi nikachukua hela, ila mwana utampata, lakini kwa leo haiwezekani kwa sababu muda umeisha. Basi nendeni, ila kesho mrudi, tutaenda wote msituni ili tukamchukua huyo mtoto tuje naye hapa, sawa? Mmenielewa? Mmenielewa? Sikilizeni wote, njooni, ila mke wako usije naye. Mke wako usije naye ndiyo. Baba analia, analilia nini? Analilia mtoto wake huyo. We mama analia, analilia nini? Analilia mtoto wake huyo. We ndugu analia, wanalilia nini? Wanalilia mtoto. Cha msingi mke wako usije naye hapa, ila nitakupa dawa ukampe, ila kila ikifika usiku ili aogee, sawa? Sawa. Dawa hii hapa. Yaani wote njooni nao, ila mke wake huyu asije naye hapa. Sawa jamani? Sawa. Shika hii, kamata hii. Kamata, usiogope kijana, kamata. Kampe hiyo mke wako. Kila anapofika usiku amimine kidogo na ogee. Ila kesho njooni wote mtakao kuja hapa, sawa? Tutaenda wapi? Msituni kumchukua huyo mtoto tuje naye hapa, sawa? Mnaweza mkaenda jamani. Mnaweza mkaenda.
Hakuna masharti yoyote ya kuja hapa, labda kwa safari kuwakuta.
Nyie nendeni, mkija hapa nitawaambia. Sawa? Mnaweza mkaenda.
Andrew! Wewe Andrew.
Oh, vipi vipi? Niambie. Vipi uko poa? Niambie sema.
Shwari, ninyi mnapoonana tu lazima mkumbatiane siku kama hivi.
Si unajua wapenda nao ndivyo walivyo siku zote. Wapi sasa baby?
Nampeleka kwa shangazi yake. Yaani bibi leo kutwa nzima nimekuja huko sijakukuta na pia simu yako haipatikani. Vipi?
Yaani simu hii hapa nilizima kutwa nzima. Nimeshinda kwa mganga na Bobi. Si unamjua
Sio rafiki yako?
Bobi? Kwa hiyo inasemekana mtoto wake yupo hai.
Mtoto wake?
Yeah. Yupo.
Huyu ambaye amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha baby.
Yeah. Na mganga akasema kwamba inawezekana anarudi kabisa bila shaka. Na tumemwangalia kwenye skrini kabisa, kweli anateseka mtoto wake.
Kwa imekuwaje sasa?
Ndio hivyo, mimi ndo nimetoka hivi naendelea zangu home hapo. Nikatulie, kesho asubuhi tunaingia polini.
Lakini shemeji, kabla mjaenda huko mmeshafikiria mara mbili mara tatu hivi.
Sikia shemu, unajua mambo haya yapo. Sehemu yoyote unapokwenda waganga wapo wa kweli na wachawi wapo. Sasa tukio hili mbona sio geni kwangu kwa sababu mimi mwenyewe nishatibiwa.
Ila mimi siamini.
Mpenzi wangu, uamini kwa sababu halijakutokea, ila likikutokea utaamini. Sasa
Hata mimi pia huwa siamini. Ila sisi tunaenda kwenda kushangaa shangaa kidogo. Mganga jinsi anavyomrudisha huyo mtoto.
hilo halina shida, kama muda wako unaruhusu, poa, tunaweza tukaenda tu.
Oh, Shem. Karibu. Sasa hivi.
Safi.
Ndiyo.
Vipi wangu ipo?
Ah, nani Mani?
Yeah.
Ah, atakuwa.
Mbona niitie basi.
Oya Mani. Mani. Njoo boy. Ah, kuna mgeni huku boy.
Nini nini ya nini mwana hujui au?
Niambie wangu.
Nimekumisi.
Unishinde mimi.
Kwa nini hujanipigia simu?
Nilihitaji nikupigie.
Nini?
Karibu Shem kufua.
Chiba, sio ule wa kufua bwana. Tafuta mwingine. Ndio maana kila siku nakuuliza wenzangu vipi bado?
Poa boy wangu.
Robi. Robi. Uko katika hali hii? Mdogo wangu. Si tulishaongea jana masuala yamefika sehemu mwafaka na sehemu nzuri. Mbona unaendelea kuyachulia masuala? Sidhani katika hii hali niliyokukuta ni kama hali nzuri. Mganga ametuambia mtoto yuko hai. Na hilo swala mwenyewe anaongea na umeona pale kwenye mambo yake alivyokuwa anafanya. Sasa mdogo wangu, ukiendelea kwa katika hali hiyo, sidhani kama utakuwa unataka mwafaka, bali utakuwa unamchulia mtoto kule aliko. Hatujui yuko katika hali gani. Au unaonaje hili swala? Umenielewa? Mbona Shem naye? Ila hali uliokuwa nayo sio nzuri. Shem. Shem. Kwa nini unaendelea kuwa katika hali hii Shem? Si jana tulishaongea mambo na mwafaka tumepata. Mtoto yuko hai. Unachotakiwa kufanya ni kuomba Mungu na kutuombea sisi tunakoenda tufanikishe hili swala. Ilikuwa tuondoke na wewe, mimi, Robi na mganga na rafiki zetu wale wengine. Lakini imeshindikana kwa kuwa wewe uko katika hali hiyo. Shemeji yangu, mimi nakuomba hivyo. Nielewe. Umenielewa? Baki salama. Tuombee na sisi. Robi, ngoja nipokee simu, naona simu hapa inaita.
Poa, ameniuzi.
Kwa nini?
Kwa muda wote huo nimesimama mimi nawasubiri nyinyi, napiga simu network inazingua.
Sasa unajua kuna matatizo. Kwa nilikuwa naongea na dogo tu ndani. Tunapanga jinsi gani naweza kutatua hili swala.
Anyway, mimi ndo nimekuja.
Umekuja kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya nini tuongozane
Lakini Kama tulivyokubaliana uendi ile safari.
Ah, sasa nisiendi tena mpenzi wangu. Nisipoenda mimi ataenda nani?
Sikiliza, si unajua kwa tunaenda kwenye matatizo na ni porini.
Hata kama mimi sipaswi kwenda safari yako.
Wewe nisubiri.
Utaniuzi. Utanikosea kiukweli.
Okay, kama unataka kwenda.
Kwanza gari iko wapi?
Okay. Gari iko garage sasa, sababu toka ninunue sijaifanyia kazi. Na hii safari ya leo unajua naenda kwenye matatizo. Kwa sio starehe.
Basi twendeni.
Okay, basi twende tu. Kwa sababu natembea kwa mguu, kwa hiyo uwe ngangari. Wewe unaona kama umelegea legea.
Sijali, mimi niko poa. Au nione.
Haina noma. Robi! Robi!
Nakuja.
Njoo tuondoke faster.
Oh, wewe ndo Robi?
Yes. Ndio mdogo wangu anaitwa Robi.
Oh, nashukuru kufahamu.
Mimi nashukuru kufahamu.
Shemeji yako.
Ah, shemeji. Furahi sana kufahamu.
Ndio niko naye katika haya maisha.
Tusipoteze muda, twendeni basi.
Hamna kitu umesahau kuna?
Ah, kila kitu kiko sawa.
Oh.
Fika wote, si ndio? Za ukae. Sawa sawa. Sasa basi mnaweza mkaenda, lakini huko tunapokwenda haitakiwi kuonekana damu ya binadamu. Yaani hatutakiwi kumwaga damu, maana damu ni hatari sana. Damu ya binadamu kwenye ule ni msitu ni hatari, kwa sababu mama ule mtoto alizalia msituni na alimwaga damu nyingi sana, na ile damu ndio imesababisha yule mtoto akabaki kule kule msituni. Sasa basi hamtakiwi kumwaga damu, na endapo tutamwaga damu tutakufa wote, hakuna atakayerudi. Sawa sawa, nyie nendeni, mimi nakuja.
Sasa mganga, sasa tukufahamu kule polini tutatanguliaje?
Nyie nendeni, mimi nakuja. Tangulieni, mimi nakuja. Sawa, genda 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 genda
Okay, twendeni.
Jamani, sio tunaenda huko tunaanza kugombana.
Na wewe hayo mambo yako.
genda genda genda, mkulu, genda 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 genda.
Wewe utagombana na mpenzi wako kwa tatizo gani?
Wewe kijana kwetu wewe unafahamu kabisa kwamba hapa kijana kama wewe hapa nyumbani kwetu, kijijini kwetu hapa haitakiwi kuishi na mtoto wa kike mjamzito bila kuoa.
Haya, nikikelele tena hapa. Mimi nitaishi wapi hapa?
Hapana Robi.
Wanakijiji wote wanajua.
Baba,
Bahati mbaya gani walienda kutafuta maisha, unataka matatizo mimi hapa. Watu wanajua kuwa umekuja na mwanamke.
Basi wazazi wangu naomba.
Hapana Robi, nimesema hivi, huyu kidogo chako na wewe mnaondoka. Kitendo kufanya Robi hapa kijijini kwangu si kizuri. Wewe unafikiri hapa kijijini kwetu hapa wataka ukisikia mwanangu tufanye bolo. Mimi nataka hamna Robi, nataka uondoke huyu kwa iko hapa. Hamna Robi. Hapana, nataka uondoke. Nataka uondoke. Haiwezekani ukae. Unanisumbua. Haiwezekani Robi. Hapana.
Tutaishi wapi hapa kijijini? Wote wanajua.
Nimesema Robi. Nasema mate kabla hajakauka Robi uondoke nyumbani kwangu. Sitaki Robi na huyu wako ndio. Na wewe mbwa. Ondoka Robi. Nasema ondokani. Sitapita panga Robi nitawaua. Ondokani Robi nimesema ondoka. Ondoka Robi nitawaua. Robi ondoka nitawaua mimi. Wewe
Nenda kwenda. Haya.
na wewe mama Robi, tabia yako kulelea watoto hapa. Mimi wakati naongea na watoto nawaonya wao unabebea bebea. Nakuja kukuumiza. Kusameni kabisa kwamba tabia za mtoto hapa aliruhusu kabisa mtoto wa kiume mtoto wa kike mjamzito bila kuoa. Mimi naondoka naenda shamba kama mtu sana.
Marahaba, habari za leo?
Salamu.
Habari za siku?
Safi tu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Baba, mimi nimekuja hapa. Naomba unisamehe baba. Najua nimefanya makosa makubwa sana. Naomba unisamehe babangu.
Mwanangu, hata vitabu vya dini vinasema mtu aliyekosa anatakiwa asamehewe. Kama umelitambua hilo kwamba wewe ulifanya kosa, basi unakusamehe. Kwa sababu mafahamu mila za kijiji kwetu hapa na desturi kwamba mvulana kama wewe haitakiwi wewe na mwanamke ambaye hujaoa. Sasa kama ulitambua hilo mwanangu, umefanya kosa, basi nimekusamehe. Karibu sana mwanangu fulani.
Kaa tu kwenye kiti hapo sasa.
Nashukuru baba. Lakini baba, tangu tutoke hapa tunapata tabu sana na yule mtoto wa watu. Hatujui tunakula nini, tunahangaika tu. Naomba baba unisaidie.
Robi, si nimekwambia kwamba jambo si cha kitu, urudie tena hilo hilo. Nimekwambia nini hapa kwamba mila na desturi ya kijijini kwetu hapa hairuhusiwi wewe kuwa na mwanamke ambaye hujaoa. Unataka wanakijiji wenzangu hapa mimi waniue. Hebu ondoka. Robi, ondoka.
Lakini baba tupata tabu sana.
Ondoka Robi, nimekwambia. Robi, nimekwambia ondoka. Unijui?
Msamehe Baba Robi.
Robi, nimesema toka nyumbani kwangu.
Msamehe mtoto, angalia sasa ataenda wapi. Baba Robi, msamehe mtoto.
Wewe Mama Robi, sio wa kumwekeza mtoto ondoka katika kichwa chako hicho.
Hamna, ni jambo tu kumwelekeza, mwache tu yule binti. Arudi mtoto, angalia alivyokonda sasa.
Mama Robi, Mama Robi.
Hamna, mtoto ataishije sasa? Tumrudishe tu, tumwelekeze.
Mama Robi. Lakini kichwa chako hicho.
John, nadhani mnakumbuka masharti niliwaambia. Sawa? Tunaanza safari yetu. Hatutakiwi kumwaga damu. Damu ya binadamu kwenye msituni hatari sana. Sawa? Tunaweza tukaenda. Twendeni. Mbona mmepungua? Wenzetu wapo wapi?
Chiba, nendeni.
Yule rasta yuko wapi?
Acheni utoto, wapo wapi?
Unajua watu wanaleta habari za kijinga jinga tu hapa, tumekuja kwa kazi moja wanaita upumbavu.
Sasa habari gani mnatuletea hizi? Huku mmekuja kwenye mapenzi au mmekuja kwenye hili swala haya matatizo?
Unafanya nini ma?
Saidia.
Katika mitihani yako nyuma umefanya vizuri sana. Na napenda tu nikushukuru kwa juhudi zako za masomo. Na unajaribu kunipunguzia machungu ya mama yako. Lakini kitu ambacho ninachokuahidi kwamba endapo utapass kutoka form 4 kwenda form 5, ina maana form 5 na form 6 hutausomea hapa. Utaenda kusomea nje ya nchi. Bali nitakuwa na kuona. Nitakupeleka Kampala.
Mama, huyu siko naye tena, huyu amesafiri huyu.
Yeah, kwa sababu ananipoza machungu ya marehemu mke wangu. Lakini kingine nakuahidi Jessica, unajua watu wengi huwa wanafanya makosa wanaposhindwa kuandikisha mali watoto wao, ndio maana wanapokuwa wanakufa basi kunakuwa na ukorofi, ugomvi na ndugu.
Eti
Lakini mimi nakuahidi kwamba mali zangu zote, kwa sababu nimechuma mimi na marehemu mama yako, nitakuandikisha wewe. Asante basi, nenda kaendelee na kusoma kidogo.
unajua nimefurahi sana. Wewe mwanaume una mawazo ya wanaume, sijui nisemeje. Wewe ni shujaa moja kwa moja.
Ni wanaume wachache wenye fikira hizo, ingawa kila siku tunaelezwa vitu kama hivyo, lakini wengi wanakuwa wagumu.
Umeona? Ila nakupongeza sana. Hilo utakuwa umefanya vizuri sana.
Sasa hilo jogoo tayari limeshanifanya niwe na utu kidogo, kwa hiyo baadaye mweteni saluni kunichinja hilo lote nije mimi. Kama hivyo shemeji.
Haya bwana.
Sijui kama baba alikufa. Iliyotokea kaburini kule nakupeleka, lakini.
Usiniogope. Naomba unisamehe. Najua mimi ndio nilifanya moyo wako unasikia huzuni. Ndio nisababisha haya yote. Lakini mwanangu nisamehe. Saidia. Nitahakikisha mwanao umempata. Maana bado yuko hai. Nitakuwa nawe bega kwa bega.
Mpaka pale utakapoishi kwa furaha yako. Sikujua kama itakuwa hivi. Nisamehe sana mwanangu.
Belinda. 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 Belinda.
Robi, usiniogope.
Kwani wewe nani?
Mimi ndo nimekusaidia mpaka wamefikia hatua hii. Wenzako wote wameangamia, lakini mimi na uwezo mkubwa wa kusaidia. Mlikosea masharti ya msitu huu, na baada ya hapo njia zote za msitu zikafunga. Lakini chukua mwanao tu. Hii ndo njia ya kuweza kufikisha nyumbani. Unaweza kuondoka.
Mama unamtaka mama, unamtaka mimi? Eh? Ah.
Tony.
Anyamaze.
Umemfinya mtoto.
Nimemfinya wapi?
Umemfinya mtoto.
Nimemfinya wapi? Mimi nitamfinya wapi? Mtoto wa tatu. Hajakuzoea kuna lolote. Iko wapi? Ah, nyamaze mtoto haja kuzoea. Wewe. Lakini Jessica.
Tony, acha kulia.
Hebu siniseme. Haya nyamaza. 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 Joni. Joni. Hapa kuna Tony wala Dani.
Usiniogope na usinishangae. Na kuhusu jina la mtoto, mwiteni Mateso.
Na mfanye haraka sana mpeleke kanisani. Huyo mtoto alikutana na vitu vingi na vingine viko ndani yake, baadaye vinaweza vikamwathiri. Na ninawasihi mnisamehe, niombee msamaha na kuomba.